Sasa imetoa hakikisho kwamba itashughulikia mahitaji ya kimsingi ya wanafunzi walioko Wuhan nchini China badala ya kuwarejesha humu nchini. Hii katika ujumbe wao kwa vyombo vya habari kwamba wametoa shilingi milioni 1.3 kwa kila ubalozi wa Kenya nchini Uchina ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi 91 na wanasarakasi 9 waliokuwa mkoa huo wa Wuhan.
I am physically okay, though mentally strained. Every day is a new challenge.
Mashida tu zinaanza kujitokeza. Kama leo nimeongea na mtoto wangu akaniambia kwa chakula sasa kimeanza kupungua sasa.
Ndio baadhi ya kauli za wanafunzi pamoja na jamaa na familia za walioko jijini Wuhan, Uchina, waliolazimika kubaki ndani ya vyumba vyao kwa amri iliyotolewa na serikali ya Uchina ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Na sasa Kenya imejizatiti kuwahudumia wanafunzi 91 na wanasarakasi 9 walioko katika mji huo wa Wuhan.
To be able to give further support in terms of finances. Yesterday, the Ministry of Foreign Affairs released Kenya shillings 1.3 million to be distributed to the 100 students plus the acrobats in China for their upkeep. Further, the People's Republic of China also donated $5,000 US worth of provisions.
Ila kilio cha wanafunzi wengi ni jinsi wameshindwa kukimu mahitaji yao ya kila siku na sasa wamezongwa na mawazo.
Being confined into our little rooms and even being afraid to step out, it has been really, really straining on us.
In terms of psychosocial support, the Ministry of Health is working very, very closely with the Ministry of Foreign Affairs and to support the parents of students who are in China. And we are doing this together with the Kenya Red Cross Society.
Hata hivyo, serikali haitawarejesha humu nchini.
Kwa sababu wanapotembea kutoka kwa vitongoji, uwezekano wa kuambukizwa iko juu sana. Kwa hivyo wewe kama mama, wewe kama baba, popote ulipo, ni kwamba ujiulize mtoto wako akiwa kule China katika hali nzuri, kwamba umeweka katika hali ambapo labda ni hatarishi, huenda akaambukizwa virusi hivyo. Ndio kwa hivyo kama serikali tunaangalia mambo mengi kuhusu jambo hilo.
Na wakiwa na fedha, Chinese government na watu wao wanawasaidia kupata daily provisions.
Serikali inadai kwamba imeweka kituo cha kuwakagua wote watakaokuwa na dalili za virusi vya korona katika hospitali ya Mbagathi endapo watatambulika katika viingilio mipakani. Kufikia sasa wagonjwa 2118 wameaga dunia huku idadi ya watu walioambukizwa virusi hivyo ikifikia 74,576. Virusi vya korona vimeibua mjadala kote ulimwenguni, lakini Kenya imeshikilia kwamba raia wake wapo salama Wuhan ikilinganishwa na kuwasafirisha nchini, kwani itakuwa inawahatarishia maisha. Kazogunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.